Aliyekuwa rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta yupo matatani, na hii ni baada ya MABILIONI ya PESA zilizopotea siku za mwisho katika uongozi wake kufichuliwa. Karibu katika taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge amefichua kuwa sekta za MABILIONI ya PESA ziliendeshwa siku za mwisho katika utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Njoroge alisema kwamba kulikuwa na njama ya kuvunja uchumi kama ilivyofanyika wakati wa sakata ya Goldenberg. Njama hiyo ilitekelezwa na baadhi ya maafisa wakuu kwenye hazina ya kitaifa ambapo MABILIONI yalikuwa yakitumwa kwenye sekta kadhaa za kiuchumi. Alielezea kwamba maafisa hao walikuwa wakilenga kujinufaisha na fedha ambazo zilitoka katika mkoba wa umma siku za mwisho katika uongozi wa Kenyatta. Aidha, Njoroge alisema kwamba ilikuwa ni bahati waliweza kupata habari kuhusu njama hizo kabla ya maji kuzidi unga. Katika miaka miwili na mitatu hivi tulikuwa na watu ambao walikuwa wakipanga kuturudisha kwenye sekta ya Goldenberg. Kama mnakumbuka kilichokuwa kikifanyika wakati wa Goldenberg, hicho ndicho hawa jamaa walikuwa wakijaribu kufanya, alisema gavana huyo wa Benki Kuu ya Kenya. Aliongezea kuwa ni vile hana ushahidi wa kutosha kuhusu yaliyokuwa yakiendelea, lakini naamini kwamba DCI wanafaa kufanya uchunguzi zaidi ili kuelezea ni nini hichi ambacho kilikuwa kinatokea. Sitaki kusema mengi kwa sababu wataniuliza wapi ushahidi na nitasema sina, na ni kwa sababu mimi si idara ya kufanya uchunguzi DCI, alisema hapo jana wakati alipokuwa akizungumza na wabunge Safari Park Hotel kule jijini Nairobi katika washa ambao wabunge walikuwa wamehudhuria. Njoroge pia aliwaambia Wakenya kuwa serikali haitaweza kustahimili suala la kuomba mikopo kutoka nje, akisema kwamba ni mzigo mzito tena zaidi. Deni likizidi linafaa kutafutiwa suluhu ili lisaidie badala ya kugeuka na kuwa mzigo kwetu, aliendeleza Njoroge. Matamshi ya Njoroge huenda yakazua hisia mseto kuhusu kilichokuwa kikiendelea siku za mwisho kwenye uongozi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Macho yote ya Wakenya sasa yanaangazia kwenye idara ile ya upelelezi na jinai, makosa ya jinai DCI, inayoongozwa na George Kinoti kufanya uchunguzi na kuwapa Wakenya majibu kuhusiana na pesa za umma kufujwa na viongozi ambao waliondoka madarakani. Toa mchango wako hapo kwenye comment section. Takuwa narejea taarifa zingine ili nikupe ni kipi hichi ambacho kimejiri.